Imeteketea na kuwa jivu usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha. Kisa hiki ambacho kimetendeka katika kituo cha kibiashara cha Hells Gate kinasemekana kuwaathiri wengi na waliokuwa wafanyikazi wa shamba la maua, huko zaidi ya watoto 40 wa kituo cha watoto yatima wakinusurika kifo baada ya wenyeji kufanikiwa kuwaokoa. Aidha, mwakilishi wadi Olkaria Peter Pallangi amewaahidi waathiriwa msaada kutoka kwa serikali.
Hapa ninakuwa na duka na store ninaweka kila kitu na hakuna kitu nimeokoa. Juu moto ilitoka kwa jirani, nikaambiwa ati moto moto. Sasa wakati nilitoka kurudi, hakuna kitu niliokoa, watu nikashikwa huko nje, hakuna kitu niliokoa, hakuna kitu niliokoa, kila kitu imechomeka, hakuna kitu nimeokoa, kila kitu imeenda. Around 150 cause tulikuwa hapa na safari, pesa nilikuwa nimepanga hapo, ndio nilikuwa zingine nilikuwa na nini sa stock, juu stock yote ilikuwa imenini, sasa pesa yote imechomeka imeenda.
Poteza kila kitu, nyumba, vitu za kazi, hoteli, klabu, vitu zimepotea, zimechomeka zote, hakuna kitu tumeokoa. Imeenda hasara ya pesa mingi kabisa.
Hawa watu wetu ambao wameathirika, vitu zao zimechomeka, manguo na wala nini, na naomba kwamba madam tuwe na mpangilio ya kuona kwamba vile tunaweza rejesha hawa watu katika maisha yao ya kufanya biashara tena, angalau wakuwe na tumaini kuishi, kwa sababu ninahofia kwamba maisha haya kwamba walipoteza kazi na tena wapoteze vitu za dhamana kama hivi, tuna uwezekano kwamba tunapoteza watu watakufa kwa ajili ya stress ya hii mambo.
Namshukuru Mungu ni kwa sababu watoto wote wa Children Home wako hai, hata wadogo, na vitu zetu zimeokolewa. Siko pale maguo nini, hata igawa kuna vitu zimeporwa, chakula ndio imeporwa, lakini tunamshukuru Mungu ni kwa sababu chakula ni watu huleta na Mungu atagusa watu na wataweza kutuletea na watoto wapate chakula.
Nimekuwa hapa tukizima moto ikimalizika na nimeona uharibifu ambao umekuwa hapa. Nimesikia malalamiko, watu wamepotezewa na biashara zao, watu wamepotezewa na manguo na vitu mingi nimeona zimepotea ambazo nimesikia ambayo mheshimiwa wenu amesema wengi walikuwa wale walikuwa wamepoteza kazi lakini kufanya biashara hapa. Najua sasa kuna watu wengi hawana mahali ya kulala. Kwa hivyo mimi Kenya nataka kuhakikishia ni ya kwamba nimekuja kusimama hapa kuhakikishia hakuna mtu atalala nje leo.